Na Shetani mshitaki alikuwepo kati yao. Bwana alimuuliza Shetani, "Umetoka wapi?" Shetani akamjibu Bwana, "Nimekuwa nikizunguka zunguka duniani, nikienda huku na huko." Bwana akamuuliza Shetani, "Je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Hakuna mtu kama yeye duniani, mkamilifu na mnyofu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu." Shetani akamjibu Bwana, "Je, Ayubu anamcha Mungu bure? Wewe umemlinda yeye na nyumba yake na kila alichonacho pande zote. Umebariki kazi ya mikono yake na mifugo yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa, ugonge kila alichonacho, naye atakulaani wewe mbele za uso wako." Bwana akamwambia Shetani, "Tazama, vyote alivyo navyo viko mikononi mwako, lakini usimnyoshee mkono wako yeye mwenyewe." Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Baada ya hapo, mfululizo wa misiba ilimpata Ayubu kwa haraka sana. Mjumbe mmoja alikuja na kumwambia kwamba ng'ombe walikuwa wamelima na punda walikuwa wakichungwa karibu nao, na Wasaba waliwashambulia na kuwachukua, nao waliwaua watumishi kwa upanga, na mimi peke yangu ndiye niliyepona kukuletea habari. Wakati huyu bado anazungumza, mwingine akaja na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni, umeunguza kondoo na watumishi, nao umewateketeza, na mimi peke yangu ndiye niliyepona kukuletea habari. Wakati huyu bado anazungumza, mwingine akaja na kusema, Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawashambulia ngamia, nao wakawachukua, nao waliwaua watumishi kwa upanga, na mimi peke yangu ndiye niliyepona kukuletea habari. Wakati huyu bado anazungumza, mwingine akaja na kusema, wana wako na binti zako walikuwa wanakula na kunywa divai katika nyumba ya kaka yao mkubwa, na tazama, upepo mkuu ulitoka jangwani, ukaipiga nyumba kwa pembe zake nne, nayo ikawaangukia vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu ndiye niliyepona kukuletea habari. Katika msiba huu mkubwa, Ayubu alisimama imara katika imani yake. Alisimama akararua joho lake, akanyoa kichwa chake, akaanguka chini na kuabudu. Akasema, nilitoka tumboni mwa mama yangu uchi, nami nitarudi huko uchi. Bwana